Niliona kuna clip moja ya makamu wa rais wa pili wa Zanzibar inatembea akizungumzia sheria ya ardhi ya Zanzibar. Lakini nikaona mjadala ni mkubwa sana. Mjadala ukawa mkubwa sana kule. Lakini mimi naomba niwaambieni ndugu zangu, sisi wa Tanzania tumeundwa kwa misingi ya kuheshimiana na kupendana. Ndio maana mimi nasema tukiona mtu anaibuka anazungumzia Uzanzibari, Utanganyika wake, haiwezekani. Mimi sitakubali hata kidogo. Leo mtu anazungumzia eti sisi wa Tanzania bara tuwe tuna uwezo wa kumiliki ardhi Zanzibar kama Wazanzibari wanavyoruhusiwa kumiliki ardhi kwetu hapa. Hiyo hapana. Hiyo sisi kama viongozi walijenga misingi tu kwamba jameni, kile kiardhi cha Zanzibar ni kilomita za mraba zisizopungua 2500 tu. Ardhi ya Zanzibar ni kilomita za mraba 2500 tu. Ardhi ya Zanzibar ukubwa wake ni sawa na Dar es Salaam. Ardhi ya Zanzibar inaingia sijui mara ngapi mkoa wa Pwani. Ni sawa na Dar es Salaam hii, ni ndogo. Leo ardhi ya Tanzania bara ni kilomita za mraba 945,945,080. Narudia tena. Ardhi ya Tanzania bara ni kilomita za mraba 945,080. Ardhi ya Zanzibar ukikompea ni 2500 kilomita za mraba. Ukigawa hapo utakuja gundua ardhi ya Zanzibar inaingia kwenye Tanzania bara mara 3745 hivi. Na ndo maana kwa misingi hiyo waasisi wetu na viongozi wetu wanaendelea kutawala sasa hivi, Rais wa Zanzibar, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan na Hussein Mwinyi, walikaa na wengine huko nyuma wakatafakari, wakaona ardhi ya Zanzibar ni kiduchu, ni bora tukasema hivi, Mzanzibari ana uwezo wa kumiliki ardhi ya Zanzibar, lakini huwezi kuruhusu Watanzania wote zaidi ya milioni 45, milioni 50 waende kumiliki kule ardhi. Kuna ardhi inabaki, wakati sisi Tanzania bara hapa tuna mapori. Mapori yameenea kila sehemu. Na ndio maana leo sisi kama wanaharakati tunaposema hivi tuijaze Tanzania bara, Wazanzibari waje kwa wingi, waje kuijaza Tanzania bara ili tuzibe mapori. Leo wenzetu wakina Tundu Lissu hawa vibaraka wa Ubelgiji wanaotumika wanatamani Tanzania iendelee kuwa pori ili siku moja watakaposaidiwa, watakaofadhiliwa na Ubelgiji, kama ambavyo wanasiasa wa DRC Congo wanavyofadhiliwa na Ubelgiji. Ubelgiji inawafadhili wanasiasa wa DRC Congo ili kuwanyanyasa watu wa DRC Congo. Na ndio maana ukienda pale DRC Congo mapori ni mengi, na ndio maana vikundi vinaanzishwa huko kwenye mapori, vinakuja, unasikia leo kikundi cha uasi kimetokea sijui wapi, limetokea Katanga, sijui kimetokea wapi. Ni kwa sababu nchi ya wenzetu haijajazwa. Lakini leo sisi tunapotoa fursa watu waje, tena ndugu zetu Wazanzibari waje waijaze Tanzania hii. Kuna mapori mangapi hapa? Waje waijaze ili vinapotokea vikundi vya uasi visipate sehemu yoyote ya kukaa. Leo Wakenya hawa East Africa tumewaruhusu, wako hapa nchini wanamiliki ardhi. Leo Waganda wako nchini hapa wanamiliki ardhi. Leo unashindwa nini? Unashindwa nini kuruhusu ndugu wa damu, ndugu zetu kabisa ambao tuna muunganiko mmoja, tuna muungano wa kipekee duniani, kuja kumiliki ardhi katika taifa letu? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naona hizo zote zina mbwembwe za ubaguzi, ni mbwembwe za kutumika. Na ndio maana wale jamaa wao sifikiri kwamba eti nchini rahisi tu, eti kwa sababu wataongea ama tusimama. Ameruhusu mama maskini na foara zake, amekuja kwa nia njema, ameruhusu tujadiliane, tuvumiliane, tustamiliane. Leo watu hawa baada ya kuona mama amefanikiwa hivyo, wakaona sasa ndio njia ya kupita na kutukana. Lakini mimi naomba niwaambieni tu waandishi wa habari, hebu tumkumbushe waziri wa mambo ya ndani waziri wa mambo ya ndani, waziri wa mambo ya ndani Masauni. Hebu mama pamoja na foara zake, lakini wewe ni waziri wa mambo ya ndani. Huwezi tukaruhusu mtu kiongozi mkubwa wa nchi anatukanwa afu wewe upo kimya. Tunatakiwa tuchukue hatua, kama inawezekana tufute hayo maandamano. Yaani ikiwezekana hayo maandamano yafutwe, au wanasiasa hao wakae chini wakubaliane upya. Kwa sababu haiwezekani kutwa nzima mtu anaibuka asubuhi leo hiki Uzanzibari, hiki leo hiki, haiwezekani. Mara ardhi ya Zanzibar. Kwa mimi ninachosema ndugu zangu, 4R za mama ni za nia njema, upendo wa mama amekuja kwa nia njema, tuistamiliane, tupendane. Lakini wenzetu hawa kwa sababu sasa wamefikia kipindi wao wanataka dola, wanaamini dola inakuja kwa mbinu hiyo. Hakuna dola hata siku moja inayokuja kwa matusi.